Kutoka NYTV. Mtazamaji wa NYTV, habari ya wakati huu. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja kwenye familia yetu nzuri ya channel yetu ya NYTV. Na kama bado hujasubscribe unachelewa sana na utapitwa na mambo mengi mazuri kutoka hapa. Leo katika kipindi chetu kizuri cha kipindi maalum, kama ambavyo tumewaambia, hiki ni kipindi ambacho kinakuja kwa umaalumu wake. Na leo tayari tuna mgeni ambaye ametutembelea hapa studio, na yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mchungaji, yeye ni askofu, yeye ni missionary, anatokea kule Msumbiji, na huko ndiko anakofanya huduma yake ambayo Mungu amemuitia huko Msumbiji. Lakini alipokuja Dar es Salaam, basi akaona ni vyema aweze kufika hapa NYTV ili aweze kutuambia mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya huko Msumbiji ya utumishi na kadhalika. Mimi nikualike uweze kumsikiliza na uweze kumfahamu. Mimi naitwa Esther John na hii ni NYTV. Tayari mgeni tuko naye hapa studio anaitwa Mchungaji Obadia. Kwa mengine mengi ya utambulisho naomba nimwachie yeye mwenyewe. Nikukaribishe tuweze kuanza pamoja kipindi chetu mpaka pale nitakaposema kwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima.
Nzuri, nashukuru Mungu unaendelea vizuri.
Asante na tumefurahi kukuona na nikukaribishe sana katika studio zetu za NYTV.
Nashukuru sana na mimi pia nimefurahi kuwepo hapa, na mara nyingi nilikuwa nawaona mtandaoni, leo nimewaona live, najisikia vizuri.
Asante sana mchungaji. Kwanza uweze kujitambulisha kwa majina yako na huduma na familia ambayo uko nayo, mtazamaji anayekutazama aweze kukufahamu.
Ndio, mimi jina langu naitwa Missionary na pia ni mchungaji na askofu mkuu wa kanisa la Igreja de Deus para o Mundo ambayo imeanzishwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God kule Msumbiji. Na Igreja de Deus para o Mundo maana yake kanisa la Mungu kwa ulimwengu au kanisa la Mungu kwa mataifa yote. Jina langu naitwa Obedi Danford Buromela. Ni mume mwenye mke mmoja anaitwa Joyce Buromela. Na pia Mungu ametubariki kwenye ndoa yetu, ametubariki watoto 6. Tunao watoto 4 wa kiume na pia tuna watoto 2 wa kike. Na tunashukuru Mungu kwamba kwa neema ya Mungu wote wanampenda Yesu na wengine wako kwenye utumishi.
Asante sana na Mungu akubariki sana. Umesema una watoto 6. Tuanzie hapo hapo, ndoa yenu ina muda gani?
Ndoa yetu, nimefunga ndoa tangu mwaka 1993, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6. Kwa hiyo tunakimbiza kimbiza sasa kidogo miaka kadhaa.
Ese, hongereni sana, hongereni sana.
Asante sana.
Labda unaweza ukatuambia kidogo kwa sababu pia hapa tuna wanaokutazama ni wengi, vijana, wengine mabinti. Labda unaweza ukatuambia kwa kifupi tu sifa ambazo wewe ulizitumia kumpata mke wako mpaka sasa hivi mna miaka mingi kidogo toka mwaka 93.
93.
Kuna wengine walikuwa hawajazaliwa hapa. Ongea kidogo kuhusiana na swala la ndoa.
Niseme tu kweli kwamba mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo na baba yangu mpaka leo ni mchungaji, sasa amestaafu, ni mzee, anaitwa Danford Buromela, na mimi ni mwenyeji wa Kigoma na sana nimekulia kijiji kinaitwa Ruhita ambako ndiko mzee alikuwa akifanya huduma huko kama mchungaji, na baadaye mimi Bwana akawa ameendelea kusema na mimi nikiwa bado kijana mdogo. Lakini ukweli ni kwamba katika maisha yangu ya ujana Mungu amenilinda, na kutokana na yale niliyopokea kutoka kwa wazee na kutoka kwa mafundisho ya kiroho, kwa sababu nilikuwa nimeamini katika makanisa ya Kipentekoste, na hivyo nilikulia wokovu katika maisha yangu na Mungu akawa ameniokoa mapema kabla sijaharibikiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza, nilikuwa ni mtu ambaye nilipenda sana kusoma vitabu, na kuna kitabu kimoja kilinivutia sana, kilikuwa kinaitwa Wanawake wa Biblia. Sasa wakati ule nilipokuwa nikisoma habari za wanawake wa Biblia, nilivutiwa sana na habari za mwinjilisti mmoja anaitwa Priscilla na mume wake Akila. Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume nikavutiwa sana ya kwamba ningependa hapo baadaye Mungu akinipa neema, wakati wangu ukifika wa kuweza kuoa, basi Mungu anipe mwanamke ambaye ameokoka na pia ambaye ana huduma ya utumishi ili tuweze kumtumikia Mungu pamoja. Na kwa mazingira hayo Mungu alinilinda, niliendelea kudumu katika imani yangu, na Mungu aliniepusha tamaa zote za ujanani mpaka wakati nilipoweza kufikia wakati ambapo Bwana ilimpendeza, kwa sababu kila jambo na wakati wake. Na hasa nilikuwa na maombi ya kufunga ya muda mrefu nikimwomba Mungu anisaidie.
Kwa sababu mara nyingi kumekuwa na changamoto, wengine wanasema nimeota ndoto, wengine wanasema nimepata maono, na wengine kuna namna mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea na wana uthibitisho. Ni kweli kwamba Mungu ana uwezo kusema kwa njia zote hizo, lakini pia amani ya moyo mara nyingi inatawala. Roho Mtakatifu anasema na mioyo yetu. Na ninakumbuka siku ambapo Mungu alinipa huyu mke niliye naye, ni wakati ambao sikuwa nimetegemea. Kwa sababu nilikuwa nimeomba muda mrefu. Wakati wa Bwana ulipofika, Mungu alifanya miujiza ya ajabu. Kwa sababu nimetoka kijijini naenda mjini Kasulu, katika safari zangu na shughuli zangu za kawaida, nikasikia habari kwamba kuna wahubiri wametokea Kigoma, wengine sio wametoka wapi, wanahubiri kanisani. Kwa hiyo mimi nikavutwa, kwa kuwa nilikuwa nimeshamaliza shughuli zangu zote, nikavutwa niende pale kwa ajili ya kusikiliza neno. Kwa hiyo nilipoingia pale kanisani, kanisa lilikuwa limejaa, watu wamefika pale kusikia. Ghafla mimi nilifika nakaa kwenye kiti cha nyuma, na pale hapa nyuma kabisa benchi ya mwisho ile nimeinama, nashukuru Mungu kwamba Mungu nashukuru, nahitaji na mimi niwepo hapa unibariki. Basi nasema amen. Mke wangu anakaribishwa kuhudumu. Nikasikia sauti nyuma inasema, yule ndiyo mke wako. Sasa mimi nikashtuka, nageuka nyuma, nafikiri kama kuna mtu ameniambia nyuma. Sasa nikabaki kuduaa, nikasema mbona sijaja na wazo la kuchumbia, haya mambo yanatoka wapi? Kwa hiyo chanzo cha hatua zile Mungu alichonisemesha kikaanzia pale ambapo Mungu ametuongoza katika hatua moja baada ya nyingine mpaka tukafikia wakati ambapo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 1993 tukawa tumefunga ndoa yetu takatifu na tukaendelea kumtumikia Mungu mpaka leo.
Moja kwa moja tuanze hapo. Mtazamaji angetamani kujua kwanza maana ya umishonari ni nini?
Yeah. Maana ya umishonari ni kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa na habari njema za Yesu Kristo. Na mara nyingi zimekuwepo tafsiri nyingi na hata maandiko yanaweka wazi, kwa sababu kuna mitazamo mingi katika jambo hili kuhusu umishonari. Na kuna wengine wanafanya kazi ya uchungaji ila wanasema wanafanya umisheni. Kwa sababu tunapozungumzia swala la umisheni ni kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa. Katika Biblia kuna huduma tano. Tunakutana na huduma ya utume, tunakutana na uinjilisti, tunakutana na uchungaji, tunakutana na manabii, tunakutana na huduma ya nini tena ile? Ya ualimu. Ya, ziko ngapi? Ziko tano. Sasa hii ni miito maalum ambayo Mungu kupitia Roho Mtakatifu anawekeza ndani ya watu na kwa kusudi maalum. Na ndio maana hata watoto, unapokuwa umezaa watoto, kila mmoja ana vitu Mungu amemwekeza. Mwingine unaweza kukuta anainuka anasema mimi nataka kuwa engineer, mwingine anataka kuwa daktari, mwingine ni vitu Mungu anakuwa ameviwekeza mle ndani kwa kazi maalum. Na kwa sababu hiyo wote hatuwezi kufanya kazi aina moja. Na ndio maana katika nyumba ya Mungu kuna kazi mbalimbali. Na hata tunaposoma maandiko, nafikiri katika kitabu cha Warumi Biblia inaelezea uhalisia wa utume. Warumi sura ya 10. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 14, Biblia inasema kwamba basi wamwiteje yeye wasiyemwamini, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia, tena wamsikieje pasipo mhubiri, tena wahubirije wasipopelekwa, kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi chanzo cha imani, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yeah. Na sasa tunapoangalia mfano kama hapa Dar es Salaam, maeneo mengi yamehubiriwa na sehemu nyingi leo injili imehubiriwa kila mahali. Na kilichobaki hapa ni kweli kwamba kuna makabila ambayo hajafikiwa, lakini hayo makabila huwezi ukafika kwa wale watu mpaka ufanye utafiti. Lazima ujue. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna kabila wanaitwa Wazaramo. Na unaweza kukuta katika makanisa tulionayo tukifanya utafiti kuna Wazaramo wangapi ndani ya makanisa. Unaweza kukuta kanisa zima hakuna Mzaramo. Unaweza kumpata mmoja, unaweza kupata wawili, lakini wengine wako wapi? Wako nje.
Hawako nje wapi? Si kwamba wako nje na Dar es Salaam, wako ndani, lakini hakuna mkakati wa kuwafikia watu hawa. Na lazima tujue ya kwamba tutajuaje kabila limefikiwa, kwa sababu kama maandiko yasemavyo ya kwamba Yesu Kristo alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, taifa, lugha na jamaa. Na katika Ufunuo Biblia inathibitisha kwamba kisha nikaona mbele ya kiti cha enzi watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya maandiko hayo ni kwamba ili tujue ya kwamba watu wamefikiwa na habari njema, ni lazima wapatikane wawakilishi kutoka mataifa yote duniani kwenye kiti cha enzi, wapatikane wawakilishi kutoka watu wa kila kabila, wapatikane wawakilishi watu kutoka katika lugha mbalimbali duniani, kwa sababu Yesu amekufa kwa ajili ya mataifa yote na kwa ajili ya makabila yote na kwa ajili ya watu wa lugha zote. Na kwa sababu hiyo basi, mara nyingi mikutano mikubwa ya Injili inayoweza kufanyika hapa, kwa mfano Dar es Salaam, nitolee mfano halisi. Dar es Salaam imehubiriwa na wahubiri wengi, wameingia wahubiri kutoka nje ya nchi na mpaka leo kuna wahubiri wengi, lakini swali la msingi, kwa nini Wazaramo hawa ni wachache ndani ya makanisa? Ni kwa sababu kuna kuta zinazowazuia wale watu, kuta za kidini, katika kuta za kidini, mila na mambo mengine, kiasi ambacho mtu akiamua anaweza katengwa na jamii, kutengwa na dini na familia, kwa sababu wanaonekana wale watu kama ni watu wa imani fulani. Sasa ili kuwafikia watu hao, lazima uwepo mpango mkakati wa kanisa, wapatikane wa missionari. Ni kwamba wainjilisti hawawezi wakafikia hawa wasiofikiwa, lazima wafikiwe kwa huduma ya utume. Na ndio maana injili imehubiriwa Dar es Salaam, lakini watu hawa ni wachache ndani ya kanisa.
Asante sana kwa ufafanuzi mkubwa na mpana. Lakini pia tungefahamu labda sifa za missionary.
Ndio sifa za missionari. Missionari, jambo la kwanza lazima awe ameokoka. Na jambo lingine la pili, missionari lazima awe amesikia kuitwa na Mungu kwa huduma maalum. Kama tunavyoona Paulo kama missionari, Biblia inasema Yesu anamwambia nimekutokea ulibebe jina langu kwa mataifa. Lakini kwanza ilibidi afanywe upya. Na baada ya hapo huyu missionary baada ya kufanywa upya, taratibu zote za kiutumishi au za kumwandaa mtu yule aweze kufika mahali, Biblia inasema alibatizwa na pia amejazwa Roho. Kwa hiyo tunapopata nguvu ya Roho Mtakatifu inatuongoza kuwa mashahidi, kwa sababu ile kazi ya utume ni kazi ambayo unaingia kwenye kambi ya shetani na kupambana na ibilisi kumnyang'anya watu ambao wamekaa nao miaka nenda rudi. Kwa mfano, nitolee mfano halisi kwangu ni kwamba wakati Mungu amesema nami kufika kwa taifa la Mozambiki, sana nilisikia msukumo kufikia kabila moja ambalo linaitwa Makwe. Lile kabila nilipata habari kwao ya kwamba lile kabila halijafikiwa na habari njema za Yesu. Na utajuaje hili kabila limefikiwa au halijafikiwa? Ni lazima ufanye utafiti kwanza, ujue watu hao ni watu wa namna gani, na je kati yao kuna makanisa, na je hao watu kuna Wakristo kati yao. Kwa hiyo nilipopata taarifa zao, nilipata habari kwamba kabila zima hakuna Mkristo. Kwa hiyo tukaingia kwenye mitandao kwa njia ya Google kujaribu kugoogle kuona habari zao kuhusu watu hawa. Hili kabila linaitwa Makwe, liko kaskazini mwa nchi ya Msumbiji katika wilaya moja inaitwa Palma. Kwa hiyo ikaonesha kwamba Ukristo kwao ni 0.00. Zilikuwepo tafiti ambazo zilikuwa zimetangulia kupitia Joshua Project, walieleza zile habari. Na hivyo sasa mwaka 2010 ilikuwa mwezi wa 10 na mwezi wa 10 mwishoni, nilifanya safari ya makusudi kwenda Msumbiji na nikakaa kwao muda wa mwezi mmoja. Na nilipofanya tafiti kwa muda wa mwezi mzima, nilihakiki kwamba kabila zima hapakuwepo na Mkristo aliyekuwa yani amesimama anatambulika, isipokuwa nilibahatika kupata Mkristo mmoja kabila zima. Na hapo si kwamba makanisa hayapo, makanisa yapo, lakini wale watu hamo ndani ya makanisa. Kwa sababu maeneo mengi ambayo leo yamesalia ambayo wale watu hawajafikiwa, si kwamba maeneo yale makanisa hayapo. Makanisa yanakuwepo, lakini wale watu wa kabila zile hawawezi kuingia kanisani kwa sababu wana vikwazo kadhaa. Kwa mfano nilipofika pale, wao waliniambia ya kwamba Ukristo Ni kabila la Makonde. Na wao ukiwauliza wanasema wao ni kabila la Uislamu. Kwa hiyo unapomwambia mwamini Yesu una maana kwamba abadili kabila lake ili awe kabila lingine, kitu ambacho ni kigumu. Na pia waliweka uzio ya kwamba atakaye haruhusiwi mtu wa kabila lile kusikia habari zisizo za imani yake, na akisikilizwa au akagundulika anaweza akatengwa na jamii na anaweza akafanyiwa mambo mabaya. Na pale nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amempokea Yesu na matokeo yake akatafutwa kuuawa, alinusurika mara 6. Na safari ya mwisho walichimba shimo wakamfukia wa udongo kufika usawa wa shingo. Na baadaye wakamwambia tunakupa mambo mawili, unarudi kwa Mwenyezi Mungu au unabaki kwenye dini ya kikafiri. Akiwa shimoni wamechukua mawe wanataka wamalize, akasema mimi narudi kwenye dini yangu. Kwa hiyo jambo lile likapelekea yule mtu kutolewa. Kijana yule tulionana naye katika mji ule, nikamshauri amrudie Yesu, akasema hapana, siwezi nikarudi, wanaweza kaniua. Na ninasubiri labda baba akifa ninaweza kuwaza hapo baadaye. Kwa hiyo unakuta mazingira yale ni magumu. Na hata nilipokuwa nikijaribu kuongea na mtu nikimwambia nataka tuongee na wewe habari za Yesu, anasema Yesu nisubiri, anatoka pala anakimbia mbio. Na kijana mmoja nimekuta anapaua nyumba, nikamwambia nakuomba uje tuzungumze na kitabu cha Mwenyezi Mungu tuweze kuzungumza machache. Akasema ni kitabu gani? Nikamwambia ni Biblia. Akasema funga kitabu chako usinetee matatizo. Kwa hiyo yule kijana akanifukuza. Sasa kama tulivyotangulia kusoma hapa, Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia. Sasa hawa watu wataokokaje bila kusikia? Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, ila kwa Mungu anapokutuma katika eneo husika, lazima atengeneze mazingira namna gani anawafikia watu wake kwa kukutumia wewe. Hutajua ni nini Mungu atakachofanya. Na ndipo pale nikasema kwamba missionary lazima awe ameokoka na awe na uhakika na wito wake, awe amejazwa Roho Mtakatifu na awe anatembea katika maisha ya utakatifu. Mambo haya yanatosha kuweza kumsaidia ili kutimiza, na Roho wa Mungu atamuongoza hatua kwa hatua ili kutimiza kusudi la Mungu alilolikusudia katika watu wale.
Asante sana, umejibu vizuri sana upande wa sifa na umeweza kufafanua kwa mifano pia. Sasa labda turudi kwenye huduma ambayo sasa wewe tayari ndio hiyo unaifanya ya utume au missionary. Labda tungejua ulianza muda gani, yani ulianza mwaka gani na ilikuwaje, na kwa nini labda umeamua kwenda Msumbiji na sio kubaki Dar es Salaam au Tanzania?
Ndio, nashukuru. Nashukuru sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Ni habari ndefu lakini tutajaribu kuikata.
Tuanzie hapo ulipoanza.
Jambo la kwanza kama nilivyosema ya kwamba Mungu amesema na mimi katika utumishi, na nakumbuka katika maisha yangu ya ujana Mungu alisema nami kwa ndoto na kwa maono.
Unaangalia NYTV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NYTV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NYTV, kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.